Alafu navaa uhusika wa Mbowe. Ningelikuwa hata mimi ningetafuta namna ya kutoka. Ngoja niwaambie, sikizeni. Hivi wewe ni mme wa mtu, usiku uko na mwanamke ambaye sio mkeo, alafu umelewa, alafu unapanda ngazi unateleza. Hivi utawaambiaje kwanza familia yako? Alafu utaingiaje bungeni unachechemea? Hey, mheshimiwa samani, huu mguu. Toa wa kweli tu jamani. Kuna mambo mengine unaweza kumhukumu Mheshimiwa Mbowe, lakini hata kama ungelikuwa wewe ungetafuta mlango wa nini? Wa kutokea. Kwa blaza kapiga mahesabu, natokaje hapa kwenye hili eneo, nachomokaje? Ndio maana jana nimesoma ile ripoti ya polisi, eti kaenda kuambiwa mtu wa kilomita 5, wakati ndani kuna mtoto wake aliyekuwa ndani hajui kama baba amedondoka, amevamiwa. Alafu hawajaenda kituo chochote cha polisi, wameenda kutafuta hospitali iko nje kabisa ya mji. Hata kuogopa tu kwamba huyu mgonjwa tunavyozidi kumchelewesha kumpeleka huko itakuwaje? Yaani huko tunakompeleka ni salama zaidi, kwa sababu unavyozidi kutoka nje ya mji kwako tu pale umevamiwa. Unavyotoka nje ya mji si ndio hatari zaidi? Hao wavamizi si watakuja huko? Sasa wakati mwingine mimi naomba wananchi tujue ya kwamba yako mambo wanaume tunapitia, tunatafuta mlango wa kutokea. Kakaangu Mbowe ametafuta mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Angetokaje hapo? Yaani wewe mkeo kakuta kondom kwenye begi. Kwa nini usiwasingizie wasaidizi wako kwamba hawa watu wakipanga vitu wanaweka na mambo yao? Kwa wanabeba wasaidizi, yani ile dhambi yako unatafuta mtu wa kufanya nini? Wa kumpa. Kwa jamani, tumwombee ndugu yetu na kaka yetu, na tunajua kwamba ni mwanaume mwenzetu. Kwa wale wanaume ilibidi atafute mlango wa kutokea. Madhara yake ni kuchafua nchi yako. Hayo ndio madhara ambayo tunayaona, ya kwamba kuna mambo mengine unapopiga mahesabu yako ya kutoka. Kuna mtu mmoja alinipa story hapo Magomeni pale, ameenda kwenye nyumba ndogo ambayo nyumba yake hawajui, kanogewa kule, imefika saa 9, no, imefika saa 6, anawaza nyumbani anarudi vipi. Akaona dawa hapa ni ndogo, akapiga simu kwa rafiki yake ambaye ni polisi, akamwambia bwana, sikiliza, huko leo huko zamu, bana, nakuja hapa. Nini? Nakuja. Haya sio kuongea kwenye simu. Alipofika pale akamwambia, sikiza, chukua simu zangu we nitie ndani, alafu ikifika saa 7 mpigie mke wangu, mwambie mmeo tumemkuta yuko kwenye ugomvi, tumemweka ndani mpaka sasa hivi tangu saa 10 jioni. Sasa anaomba tukupigie uje umdhamini, lakini akija hapa usichukue hela nyingi, akupe 50,000. Yani wewe ufanye hiyo 50,000 ndio ya kunitolea. Jamaa akasema haina shida. Mkeo kaja saa 8 kasoro pale, ambia bwana, mmeo tuko naye ndani, mpuuzi sana, anaingilia maugomvi, anajilia kuamua watu. Sasa kwa nini anaingilia? Hey, lakini leta 500,000. Akichelewa kesho tunampeleka mahakamani. Mama watu kaenda kutafuta usiku nini na nini, kapata 500,000 saa 9:30 anaileta pale. Hasa kwenye gari anamwambia, wewe umezidi ugomvi, wewe kwa nini unaingilia mambo ya watu, si na nini na nini? Kaambia mke wangu, wewe acha tu. Lakini mimi nataka kumsaidia, sipendi ugomvi, ndio maana mimi wamenichukua polisi bana, wanabeba beba tu watu ovyo. Sasa umefanyaje? Umewachia kitu kidogo. Anasema, hey, ilibidi nitoe 500,000. 500,000? Jamani, ndio anastuka, anashindwa kusema kwamba makubaliano ni shilingi 50,000. Na hawezi kurudi kwa yule mwanaume, yule polisi kumwambia kwamba umechukua zaidi, vinginevyo mwanaume atasema ukweli ulikuwa umelala. Kwa hiyo kwa matukio mengi wanaume tunayajua. Moja wapo ni la kaka yetu Aikaeli Mbowe.